Great finish. Left post with no touch.
Baada ya mchezo wa leo kati ya Burnley dhidi ya Manchester United ambapo umefanyika hapa katika uwanja wa Old Trafford.
Very, very well played poke. He didn't have too much to do with that, to be honest, but he done well, was in around the post. And they defended very well. And I think that is a real, real kick in the teeth for Burnley.
Tayari msimamo unaonyesha kwamba Manchester City bado wapo kileleni wakiwa na alama zao 55 kwa michezo 19 ambayo waliocheza.
Don't say that because Man United did well bad they don't It's almost like off the cuff almost hope that one of the superstars pull it back out, but they don't really do it.
Tayari Manchester United wamecheza michezo 20 wakiwa na alama 43, wakifuatiwa na Chelsea ambapo wamecheza michezo 20 wakiwa na alama 42, huku Tottenham ikiwa ya 4 ina alama 37.
You're hoping with United, it's that really good finish. You're hoping that Lukaku turns up to the penalty. You're hoping that Rashford beats a man. There's no set play at the moment.
Wakati Liverpool ikiwa nafasi ya tano ikiwa na alama 35, wakati Arsenal ikiwa na alama nafasi ya sita ikiwa na alama 36.
United fans Okay, well, in a matter of days, it's a second successive total draw as far as Man United are concerned.
Burnley ambayo imetoa sare na Manchester United ikiwa na alama 33 inashika nafasi ya saba, wakati Leicester City ikiwa na alama ikiwa na nafasi ya nane alama 27.
I think we get some reaction from the United camp, and let's hear it from the manager, Jose. Jose, do you take satisfaction from the points, or was that 3 points you should have won?
Tuingie moja kwa moja kuuzungumzia mchezo ambao tayari umetoka kuonekana sasa hivi hapo kati ya Manchester United dhidi ya Burnley.
Yeah. I take satisfaction by the way the team play, by the way the team create.
Ni mchezo ulikuwa mgumu kwa pande zote, lakini haswa kwa kipindi cha kwanza Manchester United walionekana hawakuwa vizuri sana kuweza kuumiliki ule mpira baada ya Burnley kuweza kufanya vizuri na zile set pieces ambazo walizokuwa wanafanya pamoja na zile faulo ziliweza kuwaletea mabao mawili ambayo yaliozaa sare hii ya leo.
We had a fantastic spirit in the second half of Ferran Gundogan, and especially against a bad feeling, especially against the goal to score a goal and score.
Baada ya mabeki pamoja na viungo wa Manchester United kutoweza kutulia na kuweza kufanya vizuri.
And we had lots of chances that we don't. That's a bad feeling that everyone
Mchezo huu mimi nauona kama ni msala kwa Jose Mourinho ambaye kwa kweli michezo miwili anapoteza alama 4 na kuweza kuambulia alama 2.
has on the pitch. And the boys, they fought against the two people at half time, and they fought against 10 guys. That bad feeling.
Hivyo yale maneno ya mabosi wao kina Tim Sherwood pamoja na wengine ya kuweza kusema kwamba wana utafakari mpya mkataba wake, na mimi naona sasa inafikia tamati, sababu kwa mwendo huu sidhani kama wapenzi wote wa Manchester United wamezoea kuona namna hii, japo miaka miwili ya nyuma tumeona kabisa walikuwa nje ya top 4, lakini kwa msimu huu ambao wanahitaji ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Uingereza, si sahihi kwao kuweza kuona wanapata mitihani namna hii.
So nothing at all negative to say about my players. Again, their spirit, their reaction, the way they accept all the risks that the team in the second half. So I can only praise them and say that result, the result. What specifically went wrong for you in the first half? What went wrong? Went wrong that they go there and at the half they score
Tayari Manchester City tuseme ndio bingwa sasa, kwa mimi naweza nikasema hivyo kwa namna ambavyo inavyotokea hivi sasa, kwa maana ya alama hizo 55 kwa alama 43, lakini kumbuka na mchezo mmoja nyuma ambao anakuja kucheza kesho.
a goal from a lateral free kick. I think rebound here, rebound there, and similar goal that we concede previously in other matches. And then in defense, 95 minutes, they go there for the second time, second chance, and they score.
Lakini pia Manchester United Mourinho anafanya sabu nzuri kabisa ya Jose Lingard, anamtoa Zlatan Ibrahimovic ambaye anaonekana kabisa hakuweza kufanya chochote kipindi cha kwanza, anaweza kumtoa, anaingia Lingard ambaye Lingard anaenda kufanya vizuri kabisa na kuweza kupata mabao mawili na kuwa shujaa wa mchezo huu kwa siku hii ya leo.
And for us to score two goals, we need to have the ball for a huge percentage. We need to create a lot. We need to play in their half 95 minutes. We need to play with only one defender. We need to play the way we did to score two miserable goals.
Lakini pia kuna mchezo mwingine ambao ulikuwa wa kuvutia kati ya Bournemouth pamoja na West Ham ambapo tumeona nao umetoka sare ya mabao 3-3.
I would say, because the team didn't have so much dominancy. I have to say that is the missing
Nathan Ake ambayo ni zao la Chelsea linaweza kupata mabao mawili ambapo kimesaidia timu yake, na pia Arnautovic naye anaweza kupata mabao mawili na kuweza pia kuipatia hiyo timu alama moja muhimu ambayo anaweka kibindoni.
Certainly as he was against players in the way that the two of them with Leicester. So what did you make of the way Leicester I think it's critical because Southampton, Everton, second round, so you can't really have a go at the players over this. You've got to pick them up, you've got to build them up for the next two games, you've got to get some vibes for the next two games.
Sasa msimamo wa ligi ambapo tayari nimekwambia hapo kule chini kabisa inaonyesha kwamba vilabu hivi vya Bournemouth, West Bromwich pamoja na Swansea City wanaburuza mkia, huku Crystal Palace pamoja na Newcastle United wakifuatia.
But I think what he's saying there, and he said it after the Leicester game, his team aren't needs to come to the party. That's when he spent that big money in games like against Burnley that they weren't last season. He needs to do them again. I actually don't remember that he did in the game. Did he have a chance in the game? I can't remember. No.
Ligi ngumu, ligi kuu ya soka ya Uingereza ni ligi ngumu, lakini msimu huu inaonekana kabisa kwamba Manchester City wamekuja kivingine, haswa baada ya kutengenezwa vizuri na kocha Pep Guardiola, ambapo wengi walikuwa na comments kwamba alikuwa kule Bundesliga Bayern Munich alikuwa amefanya kitu kama hichi, lakini pia alikuwa kule Hispania ameweza kufanya kitu kama hichi.
Have chances. I remember that. Walk away, a lot of the Man United fans happy with that performance. You can't be happy with that performance. You're a Manchester United manager. You're there doing them a favour, Peter Manager. You're there to make them feel better. And at the moment, that is not good enough.
Sasa watu wamesema anakuja Uingereza kweli anaweza, lakini kwa mpaka hivi sasa tayari kitendawili kile ambacho walichokuwa na kiwaza watu tayari ameshakitengeneza, kwa maana ya kufanya kile ambacho alichojaliwa kukifanya kule alikotoka.
I'm a Manchester United fan. And of course, there's talks positions that they were being asked to, and that's the talks at the minute.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba huyu Pep Guardiola ni kocha bora kabisa kuwahi kutokea kwa kipindi hichi na kwa zama hichi baada ya Sir Alex Ferguson, na thubutu kuweza kusema kitu kama hichi kupitia kinywa changu sasa hivi ambacho naweza kukiongea.
And today, United fans also I see that a little bit of goal Manchester United side, are playing everyone to entertaining everyone, scoring goals and winning every week.
Kwa hiyo ligi hiyo inaendelea
So it's a very difficult job really at the moment to overcome.
kesho pia na kesho kutwa kutakuwa na hiyo michezo ya ligi kuu ambayo inaendelea, tuweze kuona kwa hawa ambapo Manchester United, Chelsea, Tottenham, Arsenal, Liverpool ambao sasa hawa wanagombea zile top 4 ndio hapo kuweza kugombania, lakini sidhani kabisa kwamba ubingwa unaweza kupatikana kwa hao watu wawili.
And of course, Jim Remember as well, of course, I mean, that's only a trying to close with Pep and no doubt Simeone. There's a little bit covered from City went there, celebrated after the game, they were a better team, they were outclassed on the day, and they got a good Lukaku's not
Lakini japo kumbuka ule msimu wa mwaka 1998 ambapo Manchester United aliweza kuongoza kwa alama 12, anakuja Arsenal Anampita na hatimaye anachukua ubingwa mwaka huo, lakini pia mwaka 2001 kwa wale wapenzi waliokuwa wakati huo wanakumbuka pia.
Real bitter pill to swallow for
Kwa hiyo ni mpira huu una lolote unaweza kutokea, lakini hiyo labda iwe miujiza kwa fomu na namna ambavyo Manchester City walivyo hivi sasa. Kiukweli kabisa labda itokee miujiza mingine ya Mwenyezi Mungu, lakini mpaka hivi sasa mimi naweza diriki kusema kwamba Manchester City ndio bingwa wangu ama ndio bingwa wa ligi kuu ya soka ya Uingereza.
It's turned out to be.
Ufungaji bora unagombaniwa na Harry Kane pamoja na Mohamed Salah. Harry Kane tayari ameingiza mabao 18 msimu huu baada ya kupata hat-trick mbili kwa wakati mmoja, kwa maana mechi iliyopita na mechi hii, na kufikisha magoli 18 huku Mohamed Salah akiwa na magoli 15. Nadhani hao sasa ndio wanagombania kuweza kupata yale kile kiatu bora ama golden boot ambao wengi wamezoea. Bwana, jina langu naitwa Amini Nyaungo. Nyuma ya kamera ni Nasibu Mahinya.